Kiungo fundi wa mpira Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, taarifa ambazo zipo ni kwamba hajasaini mkataba mpya na mabosi wake, na zungumzia Simba Sports Club, na taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa sasa hivi zimekuwa kubwa zaidi ni kwamba inatajwa kwamba faili tayari limefikishwa pale GSM, na zungumzia kwa wadhamini wa Young Africans ama kwa Young Africans kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya nyota huyo ambaye anatajwa kwamba amegoma kuweza kusaini mkataba mpya na mabosi wake. Sasa iko vipi? Lakini pia Chama mwenyewe anazungumziaje? Je, ni kweli kuhusiana na taarifa hizi za yeye kugoma kusaini mkataba mpya wa kuweza kuendelea kuitumikia Simba Sports Club? Iko vipi na taarifa hizi ambazo zimeendelea kuweza kuenea ama kuweza kuvuma kwa kasi na zinaunganishwa pia na kwa sababu pia Clatous Chota Chama hayuko nchini Tanzania kwa hivi sasa, yuko nyumbani kwao, nazungumzia nchini Zambia. Utayafahamu mengi zaidi. Karibu sana kama hujajiunga kwa kusubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo ili taarifa hizi na ripoti nyingine nyingi tu ziwe zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba hizi zinakufikia kila siku na kila wakati. Asante kwa wengi tu ambao nawaona hapa kupitia Voice Kitaa TV. Yako mengi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la usajili kwa hivi sasa, ndo habari ya mjini, naweza kusema hivyo. Baadhi ya nyota ambao wameendelea kuweza kutajwa na wengine kuzungumziwa kuhusiana na masuala ya mikataba yao na timu zao ambazo wanazitumikia kwa hivi sasa. Jina la nyota kutoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, kiungo fundi ambaye anajua kuweza kuchezea mpira, ni miongoni mwa jina ambalo sasa hivi linazungumziwa zaidi na ameanza kuhusishwa na upande wa pili, nazungumzia upande wa Young Africans baada ya taarifa kuenea kwamba Chama amekataa kuweza kusaini mkataba mpya wa kuweza kuitumikia Simba na hivyo huenda akaelekea upande wa Young Africans. Kiungo huyo wa kikosi cha Simba mwamba wa Lusaka amesema kwamba anasikia kila kinachozungumzwa kuhusu yeye katika mitandao ya kijamii, hata ishu hiyo ya kwamba amewakaushia mabosi wake kuhusu mkataba mpya ameisikia, lakini wanaozungumza hawajui ukweli. Mzambia huyo ameweka wazi na kusema kwamba sio kweli na kama sio kweli kama amekataa kusaini, isipokuwa ni ishu ya ugonjwa wa corona iliyomfanya ligi kuweza kusimamishwa na wachezaji kupewa mapumziko ndiyo iliyotibua ama iliyoharibu kila kitu. Na amedai kwamba yuko kwao nchini Zambia akiendelea kuweza kupambana na kujikinga na ugonjwa huu ambao umetikisa dunia kwa hivi sasa. Chama mwenyewe ambaye amezungumza na kusema hivi: si kweli kama inavyodaiwa nimekataa kusaini mkataba mpya Simba. Hayo ni maneno ya watu tu. Ninachoweza kuambia msubiri muda sahihi utakapofika, kwani sasa nipo mapumziko nikijifua kivyangu ili kuweza kulinda kiwango changu. Ni kauli ambayo aliweza kuitoa Clatous Chota Chama kuhusiana na taarifa hizo ambazo zinazungumzwa za yeye kuweza kugoma kuweza kusaini mkataba mpya na kusisitiza kwamba anahitaji mapumziko zaidi na wala Simba hawana pressure naye kwa vile wanajua ukweli na mashabiki hawapaswi kuwa na wasiwasi kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na yeye binafsi. Kiungo huyo tangu atue Msimbazi miaka miwili iliyopita amekuwa mmoja wa mhimili mkubwa sana wa timu hiyo na hasa katika kazi kubwa inayofanywa na wenzake kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika ambako walifanikiwa kuweza kufikia katika hatua ya robo finali, mbali na kutoa ubingwa wa ligi kuu bara kwa misimu miwili mfululizo. Chama ameingia kwenye taarifa hizo mara baada tu ya ligi ilipokuwa imesimama na baadhi ya watu wakaanza kuweza kumhusisha yeye kuweza kujiunga na upande wa pili. Nazungumzia upande wa Young Africans ambayo kwa hivi sasa pia inapambana kuweza kuanza Angalia kwamba ni wapi ambako wataangukia ili kuweza kupata huduma za baadhi ya wachezaji kwenye dirisha kubwa litakapokuwa limeweza kufunguliwa ama msimu huu utakapokuwa umeweza kumalizika, ili kuweza kuona kwamba ni nani ambaye anaweza kuweza kuwasaidia ama kuweza kuleta matokeo mazuri kwenye kikosi hicho cha Jangwani chini ya kocha Luki Emel. Kwa hiyo Mwamba wa Lusaka Triple C amzungumzia Clatous Chota Chama ameweka wazi kuhusiana na hilo na ukweli kwamba sio kweli amegoma kuweza kusaini mkataba mpya, lakini ni kwamba ni swala la muda, watu wawe watulivu, lakini atakapo rejea pia nafikiri kila kitu kitawekwa wazi ama kila kitu kitakuwa sawa. Clatous Chota Chama ambaye alijiunga na kikosi cha Simba Sports Club, kiungo huyo alisaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia Simba Sports Club, na taarifa hizo ambazo wakati ule ambako akijiunga na Simba zilikuwa zikiwa zinasambaza, lakini alionyesha kazi nzuri zaidi ya kuweza kupambana katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, na Chama alifanikiwa kuweza kuingia kwenye orodha ya wachezaji muhimu ambao waliweza kuongezewa mkataba akiungana na Aishi Salum Manula, lakini pia akiwemo Erasto Edward Nyoni, Shomari Kapombe, nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia kiungo Jonas Gerard Mkude na washambuliaji nahodha John Raphael Bocco na Meddie Kagere, raia wa nchini Rwanda. Na hiyo ni baada ya kazi nzuri ya msimu uliopita, na kwa pamoja na wenzao waliweza kuwezesha kikosi hicho ama klabu hiyo kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu, na walifanikiwa kuweza kufika katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako waliweza kutolewa na vigogo wa TP Mazembe. Kwa hiyo masuala ya mkataba yako vizuri, na nafikiri kama ambavyo mwenyewe ameweza kueleza na kusema kwamba hata Simba wanafahamu ukweli, kwa hiyo mashabiki wawe watulivu. Lakini huko mitandaoni hali ikoje ama mambo yakoje baada ya Clatous Chota Chama kwanza kuhusishwa kuweza kujiunga na Young Africans, na watu wamekuwa wakizungumzia na kusema kwamba baada ya GSM kukubali kuweza kuendelea kuwa sehemu ya Young Africans, sasa wanataka kuweza kumleta na Chama. Ni baadhi ya mitazamo mbalimbali ambayo imekuwepo kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakieleza kuhusiana na hilo, wengi wanaonekana kutokubaliana na huenda yani kitu ambacho kinazungumzwa kwamba kuweza kujiunga na Young Africans, wengi wanakataa na kusema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, na wengine wakiweza kutania utani wa hapa na pale kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kikizungumzwa, na kila mtu amekuwa pia na mtazamo wake wa tofauti zaidi. Kwa hiyo uhakika zaidi tusubirie atakapokuwa ameweza kurejea, lakini kwa hivi sasa hivyo ndivyo ilivyo. Mashabiki wa Simba Sports Club wametolewa wasiwasi kuhusiana na hilo, na jamaa amesema kwamba yuko tu nyumbani na ni kwa sababu ya hii corona, lakini kila kitu kiko sawa na Young na Simba wanafahamu mabosi kuhusiana na ukweli wa Clatous Chota Chama. Sasa hivi kila timu inasaka namna ya kuweza kuongeza wachezaji ama kuweza kupata huduma ya mchezaji mpya. Kwa hiyo wapo ambao pia Simba tayari wameshaanza kutajwa kuweza kuongezewa mikataba, lakini pia wapo ambao wameanza kutajwa kwamba huenda wakaachwa baada ya msimu huu kuweza kumalizika, na mikataba yao pia itakapokuwa inaanza kumalizika ni pamoja na Saidi Hamisi Ndemla ambaye anatajwa kuenda akaachwa, lakini pia Yusufu Mlipili ni miongoni mwa nyota ambaye anatajwa kuanza kuacha kwenye kikosi cha Simba na baadhi ya wengine ambao wapo. Hao wote wamekosa namba ama hawajapata nafasi kabisa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club toka alivyotua kocha mpya Sven van der Broek. Lakini hata wakati wa Patrick Aussems, Mr. Uchebe pia Hawakuwa na nafasi ya kudumu ama hawakupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Kwa hiyo msimu huu utakapomalizika wataachwa, na nafikiri kuacha kwao maanake ni kwamba kutatoa nafasi au fursa ya Simba kuweza kuangalia kama wataona umuhimu wa kuweza kuongeza nyota wengine ama kuweza kusajili nyota wengine, basi tutafahamu na ni kina nani pia watasajiliwa. Hivyo vyote nafikiri vitakuja wakati tutakapokuwa wameweza kuwadia, lakini wapo pia baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakitajwa na kwa kipindi kirefu zaidi kwamba wanatakiwa ama wanahitaji huduma za nyota hao wengi zaidi ambao wanatokea nje mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kama Simba pia watafanikiwa kuweza kuinasa ama kuweza kuwanasa nyota hao, maanake ni kwamba watakuwa wameongeza nguvu zaidi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa hivi sasa nafikiri bado Simba wana kikosi bora zaidi na nafikiri wanahitaji marekebisho machache sana, yani maeneo machache sana, aidha watu wawili hivi watatu ambao wanaweza kuwaleta pengine, lakini si wengi zaidi ya hao, kwa sababu ni kikosi ambacho kimeelewana tayari na wachezaji wengi wameshakwisha kucheza kwa pamoja kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tusubiri pia kuweza kuona kipi ambacho kitatokea.